Hey, hii namba ya mwalimu iko wapi? Nilikuwa nimesave hapa, oh, ndio hii nimeona. Wacha nimpigie. Hello mwalimu. Hey, ni mzazi wake Jemoree. Na kwanza nashukuru kwa sababu ya hii mpango ya KICD umetuma maswali kwa online. Tulifanya hiyo maswali ambayo ulikuwa umeuliza ukatuma results na sijafurahi kwa sababu kuna maswali tatu ambayo nilikuwa 100% atapata yote, lakini kulingana vile umetuma matokeo umesema ameanguka. Hiyo maswali ndio hiyo maswali hiyo ingine sikuwa na tashwishi, hii ndio nilikuwa percent napata yote, lakini umesema ameanguka. Katika hii iko kwa hii nini ya kukanusha, ile maswali ya kukanusha ukasema kanusha sentensi ifuatazo. Swali ya kwanza ilikuwa Wafula katupa ugali. Mwalimu, kama unavyojua huyo sio Wafula kwa sababu Wafula hawezi tupa ugali. Hiyo ndio staple food yake. Okay, mwalimu, samahani kidogo. Kuna simu inaingia, acha nichukue, usikate tafadhali, usikate simu. Hello boss. Salama kabisa. Kazi bado niendelea nayo na nikimaliza tu na kutumia. Kazi nikimaliza nitakutumia yote. Haya, asante. Ah, samahani mwalimu, nimerudi. Alafu kuna hii swali namba ya pili ambayo ulisema tukanushe, na sisi tukakanusha tukasema, swali ilikuwa imeuliza Warui aliokota noti 1,000 kisha akaanza kutafuta mwenyewe, na sisi tukakanusha mwalimu kabisa. Kama tunavyojua Warui ametoka katika mkoa wa Central, na hata akiweza okota 10, wacha sasa 1,000, akiokota tu 10 aizitafuta mwenyewe kabisa. So sisi tukakanusha tukiwa na mwanafunzi wangu Jemoree, tukasema Warui hawezi tafuta mtu mwenye ametupa pesa ampatie. Kuna hii swali la tatu kwanza, sasa nilikuwa 100% hiyo atakuwa amepata, lakini ulisema ameanguka. Hii swali ilikuwa inasema hivi: Onyango kanunua Probox. Mwalimu, hapana. Kama tunavyojua Onyango hawezi nunua Probox. Kukiwa na Range Rover na V8 Onyango hawezi nunua Probox. So tukakanusha tukasema sio Onyango. So hiyo maswali si mimi najua ni tumefanya vizuri na kijana wangu na tunatumai utatutumia maswali ingine. Haya, asante.